Warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, tumepata msiba kwa viongozi wetu na mashehe wetu na sisi sote kwa jumla. Jinsi gani tutaziba pengo la Issa Bilali? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haundui jambo ila analeta jambo. Sheikh Issa Bilali alikuwa kiongozi. Nitaeleza mambo matatu ambayo Mtume wetu Muhammad anasema mwenzenu mmoja panaondoka, elezeni mazuri aliyokuwa akiyafanya. Moja, mimi nimefanya naye kazi sana. Moja, tulikuwa tukifanya kazi, tulikuwa tunatembea nyumba kwa nyumba katika historia hii kuangalia matatizo ya Waislamu kwa kipindi cha karibuni miezi 4, mpaka Sheikh akanambia majukumu tunao mengi na Waislamu wana matatizo mengi, kugombana na ume zao, taraka, mara mirathi, mara nini, ikawa kazi kubwa. Hebu tubuni mambo mengine, tusipije kupata dhambi, watu tunasikia matatizo hatuwezi kuyamudu. Hiyo mmoja alikuwa akifanya Sheikh Issa Bilali, Mungu amweke kila la heri. Lakini la pili, ilikuwa kila baada ya siku 3 au 4, saa 12 kamili anakupigia simu. Sheikh Hafidh, salamu alaikum. Wa alaikum salamu, jambo, jambo, majirani zako vipi bwana, jambo. Namueleza kila kitu. Na mimi alhamdulillah nimeamka salama, majirani zangu wa jambo na hivi. Kila baada ya siku 4 lazima akupigie simu. Hii ni moja kazi alikuwa akifanya Sheikh Issa Bilali. Mwenyezi Mungu amlipe kwa haya. Lakini lingine zuri, Sheikh Issa Bilali ukimwalika atakuitika. Na hata kama atakuwa amepata dharura nyingine, wewe uliowahi ndo atakutekelezea. Aje mwingine yoyote akwambia bwana, mimi na mwaliko sehemu fulani, mpaka nimalize kule ndo nitakuja kwako. Ili kazi ambayo alikuwa akifanya Sheikh Issa Bilali, Mungu atampa kila la kheri.
Amin.
Lakini la mwisho ndugu zangu, hii Igambilo mnaisikia Igambilo. Lakini kabla ya hapo tulikuwa na discussion group ile. Tulikuwa mimi, Ustaz Kalulu, Sheikh Ali Kondela, tunafanya mijadala juu ya Uislamu. Tumefanya nayo kazi kwa muda mrefu na Sheikh Issa Bilali. Lakini Igambilo mnaisikia Igambilo, mmoja wa sisi wa Igambilo alikuwa Sheikh Issa Bilali. Hizi ni kazi ambazo Sheikh wetu amezifanya, namtakia kila la kheri. Lakini la mwisho kwa viongozi wangu, mji wetu unakwisha, viongozi wetu wanakwisha. Tuige nyendo za Sheikh Issa Bilali, tuwe nyuma yake, ametuachia dhima kubwa. Sheikh Issa Bilali alikuwa akizuia katika misiba, mambo chungu mzima anafanya. Mungu ampe kila la kheri.